Wicked and very, very absurd. No wonder Gachagua alikuwa anasema that parliament is a theater of absurdity. Na hiyo maneno tumeconfirm leo, kwa sababu wakati Ruto ulikuwa unachukua Gachagua, mlichukuana mkiwa wawili na mkatuwestia 2 years. Hiyo kama Wakenya tumewasamehea, lakini makosa ya Gachagua ni nani amemsamehea? Why didn't you reciprocate the forgiveness? Mbona ulikata mwenzako mguu? Kitu ingine ambayo nataka kusema today, nyota ya mtu ambaye he was a very truthful man imezimwa bila sababu, kwa sababu Gachagua alikuwa ni mtu ambaye ni msema ukweli. Tungejuaje kama Wakenya kuna shida katika NIS? Tungejuaje ya kwamba kwa hii serikali hakuna kitu inaendelea kama Gachagua angesimama na aseme ukweli? Tungejuaje kile ambacho serikali ya Kenya Kwanza inapanga kugeuza nchi iwe kama shareholders? Tungejuaje kama Gachagua angesimama na aongee ukweli? Kwa hivyo tunataka tuseme ya kwamba Gachagua ameenda nyumbani, lakini ameenda kama ameambia Wakenya ukweli, na tuna imani ya kwamba nobody will stop reggae. Reggae itaendelea, upende usipende Ruto.
Asante Bwana.
Na tunataka tuseme ya kwamba Gachagua, umepumzika kama mwanaume, umefanya kazi ya kutuambia ukweli, ile kitu ambayo inaendelea. Na nataka niseme hivi, hatuna chuki na Kindiki. Kindiki tunakupatia chance sisi kama wananchi, na tutakuombea Mungu, hiyo mdomo yako ambayo imezidi kunyamaza ipanuke, ndio uongee zaidi hata kuliko Gachagua. Tutaomba Mungu akupanue tu hiyo mdomo, uropoke kila kitu ambayo Ruto anapanga. Ndio akitaka kupanga njama ingine ya kuimpeach, aimpeach, lakini ukweli itazidi kukua ukweli, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ninasii wale wote dini zote ambazo ziko hapa na ziko Kenya, tusimame na maombi, tuombee Kindiki kwa sababu tunajua ako na kazi ngumu. Ni hayo tu. On behalf of the Rastafarians, ningetaka kusema ya kwamba we as Rastafarians, sauti yetu imesikika na hatutakubali kusema right mahali ambapo iko wrong. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunalaani ile kitendo yenye imefanyika leo na tunalaani ile kitendo yenye wabunge wamefanya, kwa sababu wamefanya. Ni nani ambaye hajaiba hii Kenya? Mbona mnashika mtu mmoja mnamfanya kama scapegoat? Hiyo nayo hatutakubali. Ni hayo tu, nashukuru Mungu kwa sababu nimepata mahali pa kutoa sauti yangu, na leo nina imani ya kwamba Wakenya tutajifikiria, tuone ile mchezo na karata ambayo tunachezewa.
Never die.